Asante sana mwandishi wetu Dennis kwa habari hiyo. Na mtazamaji, tuangazie sasa habari spesheli, umaskini na magonjwa. Mtazamaji, ni habari ambayo niliweza mimi mwenyewe kuivalia njuga. Nilifunganya virago hadi kijiji cha Namilama, eneo bunge la Kabuchai katika kaunti hii ya Bungoma. Nikakumbana familia mbili ambazo zinakumbana na changamoto tele kwa minajili ya kupata matibabu. Mtazamaji, tazama habari spesheli na uweze kumakinika zaidi. Wahisani, serikali, viongozi, angalau baada ya kutazama habari hii, angalau ingilia kati na kuleta nuru kwenye familia hizi. Tazama makala yafuatayo. Siku inapopambazuka ni ombi la kila mmoja kurauka kama yuko buheri wa afya na angalau kufanikisha ratiba yake ya kila siku. Ni dhahiri kuwa hapa duniani ukiwa na afya bora, wewe ni tajiri. Kauli hii ni kinaya kwa boma lake Mama Mary Masibo katika kijiji cha Namilama, eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma. Kwani takriban miaka kadhaa Mama Mary Masibo hatembei, hasongi wala hafanyi chochote. Kitanda hiki ndicho sehemu yake ya kulala, kukula na kwenda haja, na hata ameweza kubadili kwa hospitali yake ya nyumbani. Nafika kwenye boma hili la Mary Masibo na taswira hairidhishi, kwani anaishi kwa maisha ya uchochole. Magonjwa yanamsonga. Familia hii hususan haina namna ambavyo Mama Mary Masibo anaweza pata matibabu, kwani mumewe pia ambaye alikuwa tegemeo katika familia hii ameweza kupooza. Mary Masibo ananieleza kuwa ameugua kwa miaka 35, ila kwa miaka 2 iliyopita hali yake imeshindikana na ikamlazimu kukaa.
Sasa nimeshindwa kwenda kwa hospitali, nimejaribu hospitali, nimejaribu, nimejaribu, lakini nimeshindwa. Lakini siku hizi nimekaa tu nyumbani, niko tu nyumbani. Tibu nipone mimi sijui. Nimejaribu nikaenda Kitale, nikatoka Kitale nikaenda Tororo, nikatoka Tororo nikaenda Bungoma. Sasa ugonjwa yangu imeshindwa, watu wote wameshindwa kupima ugonjwa yangu. Sasa niko nyumbani, kichwa iko na imekuwa na nini, wamekatakata nyama, lakini sijatoa, imetoka. Lakini saa hii niko tu free, niko tu, hakuna mtu mwenye anipeleka kwa hospitali. Nimekaa nyumbani tu, hakuna kitu chochote nimefanya.
Mary anaugua saratani ambayo imemfanya sehemu yake ya kichwa kuoza, kwani ana vidonda kichwani na pia miguu yake ina picha tofauti kama ya binadamu wa kawaida.
Mara ya mwisho alikuwa mwaka wa 2002, 2000 ilikuwa 2000 ndio katoka Bungoma. Sasa nikamaliza miaka 2 kutoka kwa hospitali kwa manini ya Bungoma. Sasa nikamaliza miaka 2 na ni kama niko tu hapa chini tatembeako, lakini ugonjwa yangu imeshindwa, madaktari wote nimefanyia Kitale wameshindwa, nikaenda Tororo wameshindwa, Bungoma wameshindwa. Sasa nimekaa tu sasa free, hakuna mtu mwenye amenisaidia.
Mama Mary hana dawa zozote za kutumia ila Panadol tu ya kuweza kuzuia maumivu, ila kwa muda mchache tu.
Sina dawa yoyote, hakuna.
Mama Mary Masibo hadi wa sasa hatambui hatima ya afya yake, kwani ana kauli kwa gavana wa kaunti ya Bungoma na viongozi sawia na wahisani wenye nia njema kuweza kuingilia kati na kutoa mwanga kwa familia yake.
Nani kiongozi yetu gavana akuja nisaidiako, saa ingine naweza kupona, alafu ndio nikae tu mzuri, nitembee vizuri, kwa sababu hakuna mtu mwenye amenisaidia. Nimeomba tu hiyo msaada kwa gavana, hiyo tu peke yake.
Chakula kwa Mama Mary Masibo ni shida, kwani umaskini na ukosefu wa ajira kwenye familia hii umechangia pakubwa.
Kula chochote nimekula, nimekula ukali, lakini mkali yote imeshindwa. Saa hii nimekaa tu bure. Saa hii nikamaliza wiki moja kukunywa maji tu peke yake, lakini nimekunywa natoa yote, kumbe nimetoa yote.
Haiwezi kukaa kwa tumbo.
Mwanawe Mary anatueleza panda shuka ambazo wanakumbana nazo kama familia.
Tukaa hapa na mamangu na ni mgonjwa sana, na ugonjwa yake imesiti kwanza mwaka wa 2002. Sasa tangu ile mwaka mamu, kuna mtu kitu ilikuja tu kitonda inaitwaje hii esalu, hata mimi niseme tu Kibukusu sijui kwa Kiswahili esalu kwa kilanga ngoro. Sasa tangu ile wakati kuna mtu wa kienyeji alikuja sio ati anajua kutibu hiyo nini hiyo kitonda, akaikata hapo na wembe, sijui ati anaweka dawa kienyeji. Na hiyo sasa kuanzia hapo ilisiti kupona. Sasa kufika mwaka wa 2005 ikasiti sana, tukaenda mpaka hosi, lakini ilikuja ikasemekana ni kansa. Sasa tangu ile wakati tumezunguka tumezunguka hata iwezekani, mpaka imeshindikana, tumeenda sijui Tororo, Kitale, mpaka Bungoma, mpaka imeshindikana, iwezekani. So mama ndo anakaa tu hapo.
Mjukuu wake vile vile ana kauli sawia.
Leo shosho unataka nini ama nataka nikusaidiaje? Sasa mimi ndio nimemsaidia mpaka saa hii vile ako hivyo, kwa sababu saa hii vile ako hivyo hawezi tembea, yeye ni kulala tu hivyo. Shosho kwanza kazi yake ilikuwa yenye tunafanya nyingi sana, kumuoshea nini nguo zake na viraka vya kufunga sasa kichwa vile kidonda iko hasa ya kufunga hiyo, kwa sababu unajua maji huwa inatoka hapo. Sasa akifunga leo, kesho inafaa waoshe.
Jessica Nafula ambaye ni mjukuu wa kike wa Mama Mary Masibo ananieleza kuwa kwa mara nyingi yeye hukaa na Mama Mary kwani anamsaidia kwa usafi na kwenda haja.
Sisi ndio huwa tunamsaidia mambo ya haja kwa sababu hawezi tembea, venye analala tu kwa kitanda hivyo hawezi amuka. Sisi ndio tunamsaidia wajukuu wake.
Ni taswira kamili ya familia hii, kauli mbiu ikisalia kuwa wahisani angalau ingilia kati na utoe mwanga katika familia hii, au gavana wa kaunti ya Bungoma sawia na viongozi wa kaunti hii angalau ingilia kati na utoe nuru kwenye familia hii. Napiga hatua chache takriban mita 500 kutoka kwa boma lake Mama Mary Masibo na nafika kwa Mama Jane ambaye ni mjane. Jane Wamalwa wakati wa hadhuhuri, lakini hali halisi ya familia hii hakuna matumaini, lakini wanadondoa maharagwe haya kwa minajili ya kupata chakula cha mchana. Jane ana uvimbe kwenye shavu lake na kiini cha uvimbe huu afahamu, kwani ilianza kumuuma miaka 2 iliyopita kama jino.
Naumia meno na hii kiafu yangu hii imevura, si mzuri. Naumia kwa muda ya miaka 35. Sasa nimekaa kwa hospitali, nimeenda Bungoma wakaning'oa meno, nikaenda General kuna na chwele huko wakaning'oa tena meno 6 haiko ndani ya mdomo, lakini naumia. Miguu yangu si mzuri, inauma, kifua inaniuma. Nimekaa tu peke yangu na watoto yangu.
Labda changamoto ambazo unapitia kama mjane na ambayo anaugua.
Niko na shida, sina chakula, ninakaa tu na njaa, kuna kitu yenye wananisaidia, si na msaidizi, msaidizi aliniacha.
Dawa gani ndio unatumia haswa labda kuondoa maumivu ikikuwa chungu zaidi hususan usiku?
Niko na dawa ya meno tu ya mswaki yenye nawekanga mswaki tu. Wangamati namwambia mkuje mnijengeko nyumba kadogo niishi hapo, unisaidie ugonjwa yangu.
Mwaka jana mumewe Jane ambaye alikuwa tegemeo katika familia hii aliweza kuaga dunia na kuacha mkewe na wanawe kwenye njia panda wasijue la kufanya, na mwanawe mkubwa kulazimika kuwa tegemeo katika familia hii.
Mama yangu ameungua ugonjwa ya kansa after kuanzia 35 years. Na tangu mama yake akufe, mama yake ndiye alikuwa anamsaidia, lakini mama yake ameaga, hakuna mwenye anamsaidia saa hizi. Lakini sisi ndio tunashughulika na yeye, lakini hatuna uwezo. Sasa uwezo wangu nikiomba gavana wa kaunti ya Bungoma atusaidie. Hapo hivyo akisaidia itakuwa sawa.
Labda wewe uko na kazi ama uko na ajira ambayo inaweza saidia kuikimu ama unaweza saidia kuleta chakula nyumbani ama kupata pesa.
Okay. Mimi hapo mi sina uwezo ya kuwezekana, ndio mi kazi yangu napika tu jembe ndio nimletee hata labda korokoro moja akule. Kama tumekosa tunalala njaa hivyo hapo hivyo, tunalala yeye tu hivyo, labda tukule maharagwe, kama hakuna tunalala, lakini mama yangu hana uwezo basi.
Naibu chifu wa eneo hili Ayub Musungu wa Lubengo anahoja sawia kwa viongozi na wahisani.
Hawa wenye wanaugua magonjwa haya kweli ni mazito. Kama mimi mtawala, nimeona jamii maisha ni kiwango ya chini, hawajiwezi kabisa kugharamia matibabu. Hata wengine wameenda kiwango ya kuuza shamba na mpaka hata saa hizi hakuna shamba ya kuuza ili wagharamie matibabu. Sasa mimi naomba kama mtawala, naomba ya kwamba kama kuna mtu uko nje ama wahisani wakuja waingilie hali kama hizi, ili tuweze kuona kama hawa watu wanajimudu, wanaweza kupata usaidizi ili afya yao irejeshwe kama kawaida. Kama huyu mama anaitwa Mary Masibo ameugua muda mrefu zaidi ya miaka 20, na unaweza fikiria mtu mama kama huyo ana majukumu pia ya kujikimu, ana jamii, anatakana ajikimu ili hao watoto pia anawachukua kule, lakini hakuna hata hajiwezi kabisa. Ni hali ngumu. Mimi hata kama ni mtawala naonea huruma wale ambao wanamtegemea ili aweze, hata kama angekuwa mzima wangekuwa wamejimudu, hata wengine wameenda shuleni. Gharama imekuwa juu mpaka imeathiri vitu mingi katika hilo boma.
Kauli mbiu kwa familia hizi mbili imesalia kuwa serikali saidia, serikali ingilia kati. Nikiripotia Dira ya Tandao, makala spesheli, langu jina ni Faith Chepchirchir. Natumai viongozi hususan gavana wa kaunti ya Bungoma tunamjua kama ni mtu mwenye utu kwa kila mmoja, ataweza kufika pale na kutoa nuru kwa familia hizo. Mtazamaji, hawana lolote ila kauli mbiu itasalia kwa serikali saidia, serikali ingilia kati. Mtazamaji, ada na desturi ya siku ya leo.